Unaamua kuyaita haya maulidi haya kuwa ni bid'a, na ili hali kesho na kesho kutwa kutakuwa na fiesta. Wama adrakum ma fiesta, laana laana mabaya. Nilipita kwenye fiesta moja pale, nimepita nino nikaona maskini, inna lillahi, na nimepita wakati ndio hapa usiku umepeuka kidogo, balaa tuko pale. Nikapita tena siku ya pili kufuatia taarifa asubuhi, kondomu zilizotolewa pale na wengi wao ni watoto wa Kiislamu. Alafu unasema maulidi bid'a, kwa maana waache kuhudhuria hawa ili waliohudhuria wajazane katika laana hii ambayo haituongezei chochote sisi kitaifa, yaani hatupati kodi nyingi wala hatupati, hatujengi lolote pale, laana tu. Badala ya kuipigia kelele laana hii ya kuharibika watoto wetu hawa murahikini, unakuja unapiga kelele maulidi yasisomwe. Yaani watu wasikusanyike kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, wasiseme hivyo, wewe watakate viuno pale. Jamani, viuno vinahitaji kujifundisha nao. Ni vitu ambavyo Mungu kajalia vinakuja automatic tu, kuna kuja kukata kiuno. Na hiyo ni yupo ni kitu Mungu kuumba babaye hata hichi kinakuja automatic kwa sababu kipo katika mishipa. Mshipa huu yani katika mentality yetu ipo hiyo katika kiuno. Sasa inahitaji kwamba yale yote inatakiwa. Unaweza kusema kweli alafu kuachia kidogo inaharibika tu. Hapana. Mtu unaweza kutafuta na kusema la maana likawafaa watu na likafaa taifa. Unasema ni bid'a, yaani kuzaliwa kwa Mtume ni bid'a. Kazaliwa wewe, umezaliwa wewe, ukiambiwa kuzaliwa kwa wewe bid'a utakubali? Unathubutu kusema nini kuzaliwa bid'a? Unasema dalala. Kweli kweli sisi tunajua tunachosema. Mimi nasema inabidi tujitahidi kuwachunga watoto wetu, tuwachungie huku, wa ila watakuwa panya rodi na kesho kutwa paka rodi na mtoto kutwa mbwa rodi na kesho kutwa ijayo nguruwe rodi. Lakini pia yakishindikana huku kwenye rodi, watakuwa panya hausi. Ndio watakuwa kwenye hausi kwa hiyo, na wakisha panya hausi, kila kitu kiko ndani watachukua kila kitu, hawabakishi. Yaani ni za mkewe na mama yao gani wote watakwenda tu, kwa sababu watakuwa sasa kwenye rodi, sasa kwenye hausi. Na wale wote wametangulia bila mrefu. Niambieni kwa wale watoto ambao wamepata mtihani ule wa kuvuta unga, hawakumaliza vitu kwao. Kila kuna mtoto mwingine ananiambia siku Msumazi aliiba shati lake moja alfajiri, kalikuwa usiku, alfajiri kaliiba mwenyewe, anashinda ushindi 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 kwa shule. Tuachie hapo lakini taarifa nabii ya ujumbe wa ujumbe wa wadhamini aliniambia katika alikuwa na sokoni, ndugu yake kaka katika wale wa ndugu yake kaka, lakini yeye hana habari mwenyewe kwa kufanyikana, kenda kutembea kuna na mihangaiko yake, karudi kaingia chumba kile kile wanacholala mwenzake ndo kalala kafa, yeye hana habari na watu wako kwenye matanga, yeye kaingia chumbani moja kwa moja.
Serikali huku basi wewe usifunika pesa yako. Watu wanasikia naongea na maneno wanataja majina yake. Haya ndio maisha tunayotaka kwetu kwa watoto wetu wa hivyo. Sasa ndugu yake yeye hana habari, hajui. Anakuta watu wamelala matawi, hajui nini kimetokea. Na moja kwa moja chumbani anakuta naye shuka mwingine ambaye yuko uchi. Maiti pita naye shukani hana nguo. Haikushinda aliyokuja kumtoa. Sasa mimi sitaki kupoteza muda. Huo ujinga wenu wa kusema maulidi bila uishe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.